Bwana, mambo vipi wananchi? Naitwa Movich hapa, katibu mkuu kiongozi wa Yanga Influencer. Mashabiki wengi wote ambao ni mashabiki wa Yanga ambao ni maarufu, basi tumejiunga na group moja inaitwa Yanga Influencer, na mimi ndo katibu wao mkuu. Na kitu kimoja ambacho nataka nikwambie wewe mwananchi wa Madiba ambaye uko South Africa, wewe Mtanzania ambaye uliamua kwenda kutafuta maisha pale South Africa, basi wanao wa faida wanakuja hawa hapa Dar es Salaam Young Africans, timu ya wananchi, tunakuja South Africa na tunakuja na jambo moja tu, tunaenda kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hapa alipata sare, ila kula anaenda kutuambia kwa nini yeye mkubwa alafu sisi wakulu. Tutaenda kuweka upande mwingine wa shilingi. Unamjua Pacome wewe, unamjua Aucho, unamjua Yao Yao, wote walikosekana, walisumbuliwa na Mkude, sasa anaenda kusumbuliwa na Aucho. Lakini pongezi za dhati kwenda kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Michezo, ambaye leo walitoa tamko ya kwamba sisi wananchi ambao tulichangia 600,000 dhidi ya safari dhidi ya Mamelodi kule South Africa, pesa zote zimerudishiwa. Lakini kama hilo halitoshi, mama yetu Samia Suluhu Hassan akaamua kutoa pesa ambazo naweza kujikimu hapa, kujikimu njiani kuelekea kule. Kwa hiyo pongezi sana kwa mama, na mimi na promise kitu kimoja, 2025 mimi nitakuwa mtu wa kwanza kumlipa fadhila mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kula yangu, ili 2026 aendeleze gurudumu katika sekta ya michezo. Leo hii wana Yanga tunajidai kwenda nusu finali. Mwaka jana tumefanya vizuri, hiyo yote ni support kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Lakini rais wetu wa Yanga Engineer Hersi Said amekuwa bega kwa bega na sisi wananchi pale ambapo tamko la wizara lilivyotoka kwamba wananchi warudishiwe pesa zao, hakuwa na mbamba mbamba kama watu wengine. Pesa zimerudi, message zimesoma, furaha tunaendelea. Lakini amekuwa akisupport timu yetu kwa kuleta wachezaji wazuri. Leo tunaenda South Africa, tunaingia kibabe kwa sababu tunao wachezaji ambao tunaenda kupata matokeo. Lakini wewe ambaye uko Tanzania, tunahitaji dua yako kubwa sana, tunahitaji support yako kubwa sana. Tarehe 5 sogea kwenye kibanda chako cha kibanda umiza tunaita, sogea kwenye TV yako uende ukaone maajabu. Timu ya kwanza kutoka Tanzania kwa mara ya kwanza tunaibeba bendera ya Tanzania kwenda hatua ya nusu finali dhidi ya Mamelodi Sundowns, watoto wa Madiba au sisi watoto wa Nyerere. Tuliwasaidia kupata uhuru, sasa wao watatusaidia kwenda hatua ya nusu finali. Shukrani.